Habari ya siku nyingi mwana VOA Zulia Jekundu, napokaribisha baada ya muda mrefu wa likizo. Ukweli ni kwamba nilikuwa nafurahia sana pamoja na wewe wakati mwenzangu mwanadada Radhia Adam alipokuwa akikuletea Zulia Jekundu. Basi njoo tusafiri tuone mambo yalivyo kwenye fani ya burudani kwa ujumla. Jina langu ni lile lile tu, Harrison Kamau. Basi tukianza na ligi ya NBA Africa, timu ziko katika hatua za mwisho mwisho za mashindano weekend hii ambapo mechi za nusu fainali na fainali zinafanyika. Michezo hii imetayarishwa na NBA kwa ushirikiano na FIBA. Kamishna wa NBA Adam Silver ameridhika kwa kiasi kikubwa na mashindano hayo na kutangaza kuwa NBA Africa itashirikiana na wawekezaji kutoka Nigeria na wachezaji wa zamani wa NBA kama vile Dikembe Mutombo, Luol Dieng, Grant Hill na Joakim Noah. Angalia namna mambo yalivyo huko nchini Rwanda. Ni vema nikufahamishe kwamba VOA ni washirika wa Basketball League Africa na mashindano haya yanapatikana kwenye website zetu, radio na televisheni. Wiki hii basi Afrika imesherehekea siku ya Afrika ama ukipenda Africa Day. Kwa muda wa miaka 9 sasa, nchi ya Burkina Faso kwenye chuo cha Africa Institute, wanafunzi wamekuwa wakisherehekea siku ya utangamano ya Afrika. Waanzilishi wake wanasema kwamba sherehe hizo zimeleta watu pamoja kutoka mataifa tofauti ya Afrika na wanasema kwamba wanaamini kwa umoja wa Afrika, kama ripoti yake Lemin Traore ilivyosema hapa kutoka Ouagadougou.
Kwenye chuo hiki cha IM, wimbo wa Umoja wa Afrika unachezwa ili kutangaza waliohudhuria kwa kuwa ni siku ya utangamano wa Afrika. Chuo hichi chenye watu kutoka mataifa 19 ya Kiafrika kimekuwa kikisherehekea siku hii kwa miaka 9 sasa. Wakati huu kila taifa huwa linaonyesha utamaduni wake, vyakula pamoja na dansi.
Elle est indépendante à
Nous avons côtoyé plusieurs pays, notamment le Niger.
Tumeshirikiana na mataifa mengi yakiwemo Niger, Senegal, Mali miongoni mwa mengine. Hilo linatoa fursa kwa kufahamu tamaduni za mataifa tofauti. Tunapata nafasi ya kuelewa Afrika kwa kina. Tamasha hili linaashiria kuwa sisi wa Afrika ni kitu kimoja na kwamba tuko tayari kwenda pamoja.
Ni lazima tuheshimu tamaduni zetu kama Waafrika. Siku hii itatuunganisha.
Serikali ya Burkina Faso inaunga mkono juhudi za chuo hicho za kuimarisha utengamano wa Afrika.
l'Ivoire, le bon attiéké
Depuis les années des indépendances, des années 60.
Tunaelewa kuwa kupitia kwa vijana hawa tutafikia malengo ya kuunganisha Afrika kwa haraka zaidi, na kwa kuwa hawa ni viongozi wa kesho. Iwapo Afrika itakuwa na vijana wanaofahamu umuhimu wa umoja huu, basi tutakuwa na kielezo chema sawa na mataifa mengine ya ulimwengu.
forcé pour mettre de l'ambiance.
Utangamano wa Afrika ni mradi ambao chuo cha IM kimeamua kuzingatia.
Nous avons le Peul. On les retrouve un peu partout au Burkina.
Nous savons qu'à travers ces jeunes, nous pouvons aller vite.
Tangu mwaka 1960 marais waliotangulia barani Afrika walijitahidi kuona Afrika ikiungana, na hicho ndicho kinachopelekea kuundwa kwa OAU ambayo sasa ni Umoja wa Afrika AU. Ni huka ya kibinadamu kutafuta mwenzake. Kila unapomsaka na kupata mwenzako, basi unamkumbatia.
Kwa miaka 9 mfululizo, utengamano wa Afrika umesherekewa kwenye chuo hiki. Waandaaji wa tamasha hili wanaamini kuwa litaleta bara la Afrika pamoja sawa na ilivyo kwa mabara mengine.
Monnaie utilisée est le dollar. Le Niger.
Basi ukitazama kwa kina, inaonekana kuwa polepole maisha yameanza kurejea kwenye hali ya kawaida baada ya athari zilizosababishwa na janga la virusi vya korona, ikiwa ni miezi 14 tangu shughuli nyingi za kawaida kwenye miji tofauti ulimwenguni zilipofungwa, ukiwemo mji wa New York. Lakini sasa huko New York tangazo ni kwamba maisha ya burudani nyakati za usiku yatarejea tena. Hii ni habari njema kwa watu wengi, nina uhakika.
Kulikuwa na furaha isiyo na kifani hivi karibuni mjini New York baada ya shughuli za kawaida kufunguliwa, ikiwa ni weekend ya kwanza tangu janga la korona kuingia. Baa pamoja na migahawa ilifunguliwa bila kuhitaji wateja kuvaa barakoa wala kuweka umbali kwa watu waliopatiwa chanjo.
We got hit pretty hard.
Tuliathiriwa sana na janga la corona. Inafurahisha sana kuona watu wakiwa nje, wakati wakipata raha na kutangamana kwa furaha.
Migahawa imefunguliwa kwa 100% wakati huduma za treni zikirejeshwa kwa saa 24. Hali ni tofauti sana ukilinganisha na mwaka mmoja uliopita ambapo Christina Albert aliingia mjini.
It was a ghost town.
Ulikuwa mji wenye upweke mkubwa. Sasa maisha ya New York yamerejea, hasa katikati ya mji na kwenye kumbi za burudani. Nimefurahi sana.
Ndani ya mgahawa wa Hell's Kitchen, Daniel Erisila ambaye ni mwalimu alikuwa na maneno makali japo ya utani kwa wale walioondoka mjini humo.
I just want to say that all the people who left New York, suckers, we are back.
Kufikia sasa zaidi ya wakazi milioni 3.4 wa jiji la New York tayari wamekushapatiwa chanjo ya COVID.
The beauty of New York is like we still
Uzuri wa New York ni kwamba tunavaa barakoa pale inapohitajika. Tunajaribu sana kujilinda wakati pia tukipata raha.
Kwa Anton Deirit ambaye ni mpishi na mmiliki wa mgahawa wa Filipino Tradison anasema kuwa huu ndio wakati mwafaka kabisa.
I got a full table right here.
Watu tayari wamejaza meza, wakati baadhi wakiwa wamepanga foleni nje. Maisha ya New York yameanza kurejea tena.
Mmiliki wa mgahawa wa Guantanamera Mario Zarate pia alikuwa akihudumia wateja wake waliojaa kwenye migahawa. Anasema kuwa hakuwa na wasiwasi kwamba maisha ya kawaida yangerejea mjini New York, pengine yawe mazuri kuliko hapo awali. Baada ya kufungwa kwa shughuli za kawaida kwa zaidi ya mwaka mmoja, wakazi wa New York sasa wamedhihirisha kuwa ni mji usiolala. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.
Katika miaka yake 20 ya kutembea barani Afrika, mjasiriamali katika sekta ya teknolojia Keith White amekutana na watu wengi wabunifu ambao wangependa kushirikiana na wenzao kutoka Marekani. Kutokana na hilo basi, ndipo alibuni kampuni ya Afro Animation ili kuwaleta pamoja watu wenye vipaji vya animation pamoja na comic, na ili kukutana na kubadilishana mawazo na kuonyesha kazi zao. Arzuma Compaore wa VOA alipata nafasi ya kuzungumza na White ambaye alikuwa na haya ya kusema. Ozuma mwanzo kabisa alitaka kujua nini kilichompelekea kuanzisha mradi huo.
Earlier this year, I started coming across a lot of creative illustrations that were online.
Mwanzoni mwa mwaka huu nilianza kuona kazi nyingi za ubunifu kwenye mitandao ya kijamii, hasa kutoka kwa wasanii weusi na weupe. Nilishangazwa sana na viwango vya talanta na ubunifu katika kazi yangu ya sanaa niliyoifanya kwa miaka 20. Sijapata kushughulikia na animation za watoto kutokana na kuwa tulikuwa kwenye hali ya janga na kila mtu alikuwa akitumia mitandao kwa shughuli zao. Nilifikiria kuwa labda tungefanya kitu kwa kuwa mimi ninao uwezo na utaalamu wa kutengeneza majukwaa ya dijitali. Nilishauriana na studio kadhaa hapa Marekani na kuwauliza iwapo tungesaidiana kuwaleta pamoja watu wengi wenye vipaji. Mara moja Disney walikubali, Sony Animation vilevile pamoja na mkuu wa Marvel Studio.
Hicho ndicho kilichonipa motisha wa kufanya animation za Kiafrika.
Keith vilevile aliendelea kueleza kwa kina kuhusiana na mradi huu na ni kwa nini anaupendekeza.
We have over 1,500 animators and creators and illustrators.
Tuna wasanii zaidi ya 1500 wa animation kutoka Afrika, Ulaya, Caribbean, Marekani na Canada. Tuna zaidi ya wazungumzaji 60 watakaoeleza kwa kina kuhusu utandawazi pamoja na utaalamu wa animation. Vilevile watazungumzia namna mtu anavyoweza kujiendeleza kwenye sanaa ya animation. Pia tunazungumzia kuhusu namna ya kuimarisha animation barani Afrika. Lengo letu kubwa ni kuwaleta watu pamoja, wasanii kutoka pembe zote za ulimwengu ili wafahamiane zaidi. Kuna ari kubwa kutoka kwenye studio za animation kupata watu wenye vipaji.
Keith vilevile alitufahamisha ni kwa nini alifikiria kwamba mradi wake utatia motisha au kuwapa moyo wote waliohudhuria.
Well, we want to see more activity in the overall animation.
Tunataka kuona ubunifu zaidi kwenye sanaa ya animation ukijumuisha wasanii wa kila rangi. Hii ni fursa kubwa sana kwa fani yetu ya animation, nikiwa na maana ya filamu ya televisheni. Naamini kuwa kongamano hili lina faida kubwa kwa wadau wote.
Sasa basi, tukiangazia maswala ya filamu na televisheni, ni kwamba kundi la waandaji wa tuzo za Golden Globe wametoa kanuni mpya kabisa zinazolenga kuleta mageuzi kwenye taasisi hiyo. Waandaji hao walioko chini ya shirika la Hollywood Foreign Press Association ama HFPA wanasema kuwa wanakemea kila aina ya manyanyaso au ukiukaji. Kwa wale ambao watapatikana na hatia, basi watawajibishwa. HFPA limejikuta likikashifiwa tangu gazeti la Los Angeles Times liliporipoti kuwa hakukuwa na mwanachama mweusi kwa karibu miaka 20. Basi tangu wakati huo limeahidi kuhakikisha kuwa kila mmoja anashirikishwa. Basi kufikia hapo, mwana VOA Zulia Jekundu au Red Carpet kutoka hapa Washington DC, ndipo tunafika tamati ya show yetu hivi leo, nikikutakia kila laheri na hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana. Jina langu Harrison Kamau.
Happy Africa Day à tout le monde.
Barka din Afrique jiri bariyaŋo.
Happy Africa Day.
سنة حلوة على l'Afrique. Feliz Dia da África para todos os africanos. Sini ye farafinna ka don ye.
يوم سعيد لأفريقيا في رواندا.
عيد ميلاد أفريقيا.
Jërëjëf Africa Day.
Armed with such a power, no war can scare them. The Thousand Hills are thrilled of excitement. 12 teams, one continent. The Warriors aligned. Who will be the best? The BAL is in Rwanda. Game on.
Face my failures, but I know I'll get there, yeah. Life's a game, yeah, but I'm a different player. Swim with the sharks, but I stay underwater. Maybe it's my snare, I gotta prove it, yeah. My life's a movie, yeah. They try to break me, but I'm never losing, yeah. Yeah, I'm paving my way, problems sideways. I'm blowing now.